Tuna ajenda tatu. Kwanza, ajenda ya kwanza ni kuwajulisha Watanzania na dunia fursa iliyoko Karagwe. Hii wilaya ni tajiri sana. Ukiangalia maeneo haya ya mifugo, majani ya nyasi ilivyo kubwa, maji, mvua na maeneo mengi, tuna fursa za kutosha za uwekezaji katika sekta ya kilimo na sekta ya mifugo. Kuna sisi tumekuwa tumewapitia wawekezaji wetu na kuona na kutangaza vivutio vyetu. Wengine wana wanyama kule Arusha, wana wanyama, lakini sisi vivutio vyetu ni ardhi ambayo Mungu ametupa na mvua na mazingira kaya na haya.
Sawa.
Kwa hiyo wakati wengine wanasisitiza kwenda kwenye mbuga za wanyama, na sisi tunasisitiza tuna mbuga zetu, tuje tufuge, tuje tulime. Kwa hiyo tumepita kuwaona wawekezaji baadhi na kuwashawishi waendelee kuwekeza huko. Lakini jambo la pili, kazi kubwa inafanywa lakini haitangazwi. Huu mradi ni mkubwa na wa thamani na wa maana sana. Jambo hili haijawahi kufanyika kwenye historia ya nchi yetu. Rais kuamua kutoa fedha na kununua ng'ombe 600 na kuwapa vijana ng'ombe 10 10 bure wenye, na kwa sisi wafugaji ng'ombe 10 sio chini ya shilingi milioni 10 nadhani. Akizungusha mara 4 milioni 40.
Sawa.
Huu mtaji hata mimi sina. Lakini rais ameamua kutoa fedha, amewapa vijana hawa. Kazi hizi hatuzitangazi ipasavyo, na sisi tumeamua kujitolea kuzitangaza kazi hizi za rais anazozifanya. Kwa hiyo tumekuja hapa kuambia dunia na kuambia Watanzania jambo hili la kihistoria halijawahi kufanyika. Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan amefanya jambo la thamani na la kukumbuka maisha ya vijana hawa na kuwawezesha nafasi hii. Kilimo wanatangaza tangaza fursa zilizopo. Mifugo hatujatangaza ipasavyo.
Yes, ni kweli.
Kwa wakati mwingine watu wanaweza wakahisi mbona watu wa kwenye kilimo tumewekeza sana, lakini kwenye mifugo hatujawekeza sana. Wizara hii inawezekana ikawa ina uwekezaji mkubwa hata kuliko kilimo, lakini advocacy ni ndogo.
Yes.
Kwa mimi nimekuja kuona na nimeridhika, nataka sasa nione ng'ombe kwamba rais ameleta fedha hapa ya kununua ng'ombe 600 ya kuwapa vijana 60 wa kuanzia, wa kunenepesha miezi mitatu mitatu na kuuza na kununua.
Ya kutekeleza, serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imetutengea fedha ya kuanzisha mpango huu. Of course ni wizara nzima ya mifugo, lakini kilimo pamoja na sekta ya uvuvi. Tunaanzisha vituo atamizi rasmi kwa ajili ya vijana na hasa wahitimu wa hizi kada za mifugo, uvuvi pamoja na kilimo. Lengo, mama anataka kuwapa fursa za ajira zaidi. Ameona kuna wahitimu wengi wako mtaani, ajira hazitoshi zile ambazo ni rasmi, lakini akaona wamesoma fani ambazo si lazima waombe ajira serikalini. Wanaweza kafanya practice ambayo ndio sasa wako hapa. Wakishatoka hapa baada ya mwaka mmoja wakaenda mtaani wakatafuta eneo. Lakini pia tuna mpango wa kuunganisha na NARCO, vitaro vya NARCO. Tunaongea na halmashauri pia kwa ajili ya kutenga maeneo kwa ajili ya ufugaji. Wizara yetu pia ina maeneo mengi tu ya kupumzishia mifugo kwa ajili ya kupeleka minadani, ambapo tunaenda kukata vitaru kwa ajili ya vijana hawa. Kwa wakishatoka hapa watakuwa na mahali pa kwenda kutafuta eneo ili sasa wakaanze kufuga wao wenyewe kibiashara. Lakini pia tunaunganisha na mabenki. Mabenki yote yametufuata sasa kutaka kuongea na vijana, kuwapa masomo ya biashara ili baada ya hapo waandae maandiko ya biashara ambayo ni loanable, yanayokopesheka. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kwa vijana wao wenyewe wakishamaliza programu hii kwenda kwenye mabenki kuingia nao mikataba kwa ajili ya kupata mikopo. Kwa upande wa Wizara ya Mifugo, sekta ya mifugo, tumeanza na vijana 240. Tumeanza na vijana 240 ambapo kila kijana atapata fursa ya kufuga ng'ombe 10 kwa raundi moja. Raundi moja ina miezi mitatu. Kwa hiyo kwa mwaka mzima kila kijana atafuga ng'ombe 40.
Naam, kwa majina yangu mimi naitwa Prosper George Mgarula. Ni mzao wa mkoa wa Kagera, lakini pia ni mnufaika wa mradi wa Sauti ambao ni mradi ambao umewezeshwa na Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa kutupatia sisi vijana ambao tunatoka katika mazingira duni, mazingira ya chini, mtaji wa kuweza kufuga au kufanya kile ambacho tumekisomea. Kitaaluma mimi nimesomea afya ya mifugo pamoja na uzalishaji ngazi ya diploma, lakini kimimi peke yangu, mimi binafsi nisingeweza kufanya, nisingeweza kuitumia elimu yangu vile inavyopaswa ili niweze kufanya katika tunasema in field way. Kwa hiyo Mama Samia kwa kuliona hili akaamua kutupa sisi mtaji. Kwa hiyo tuko hapa tunaandaa mabanda kama hivi, tunapewa ng'ombe, tunafuga, tunaiweka sasa ile elimu tuliyoipata darasani katika vitendo, tuweze kuwanenepesha ng'ombe na tuingie katika ufugaji wa biashara. Kwa kweli ni fursa nzuri kwa vijana wengi. Kwa sisi ambao tumekaa mtaani tunaelewa baada ya kumaliza shule kazi ni ngumu, ajira ni ngumu. Hata pale wewe kwa mfano mimi taaluma nilionayo inaniruhusu kujiajiri mwenyewe, lakini tatizo linakuwa ni mtaji. Lakini unapopata mtaji kama hivi inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo kipekee nimshukuru sana Mama Samia, niseme asante kwake, asante kwa jopo la viongozi wote wa Tanzania, asante kwa mkuu wa wilaya kwa leo kututembelea. At least ameweza kuona, lakini pia kama unavyoona eneo letu jinsi lilivyo, malisho tunayo, tunamshukuru Mungu. Mvua zinanyesha, lakini bado tuna changamoto ya miundombinu miwili mitatu. Ningeomba pia kwa nafasi nyingine pia Mama Samia tuangalie katika hilo, mfano tuna issue ya barabara.
Naitwa Perus Filipo Vincent, niko hapa katika mradi wa kunenepesha ng'ombe Kikurura. Namshukuru Mama Samia kwa kunichagua katika mradi huu. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana na matatizo mengi baada ya kuhitimu masomo yangu ya afya ya wanyama na uzalishaji. Nimepata changamoto mimi binafsi, kwani nilikuwa sina mtaji, ajira hakuna, lakini kwa fursa hii Mama Samia aliyoitoa tunamshukuru sana, kwani ametuwezesha, tumepiga hatua ndefu na sasa hivi tumefurahi. Kanane, nimepata changamoto sana katika kutafuta mtaji, kutafuta kazi ya kufanya. Nimefanya lakini sio kama Mama Samia alivyofanya. Wakati mwingine unatoka nje hata ya kitu ulichokisomea, na wakati mwingine unasahau kutokana na vitu ambavyo ulivisoma zamani na hujakutana navyo tena. Lakini kwa Mama Samia mradi aliotoa huu, tunaamini ametupatia fursa nzuri ya kuwa madaktari bora wa mifugo na kuweza kuzalisha nyama yenye tija na kuendeleza Tanzania yetu. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kile alichokitoa kwa vijana, ni fursa kubwa sana, na aendelee kufanya hivyo hata kwa watu wengine watakaohitimu tofauti na miaka mingine.
Kwa majina naitwa Radius John Bernard, mzaliwa wa Kagera. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa huu mradi aliyotuletea. Kiukweli mimi nashukuru sana sana, mpaka sasa hivi tumeona miundombinu jinsi inavyotekelezeka. Sema kikubwa changamoto ambayo tunaifesi sisi kama sisi wanatamizi ni changamoto moja kwenye upande wa vifaa ambavyo kwa mfano kama sasa hivi tungekuwa labda na mvua zinanyesha, lakini vifaa ambavyo hatuna labda trekta. Umeona trekta sasa hivi zingekuwa zinatusaidia angalau kutuletea maji. Alafu pia kitu kingine kwenye ununuzi ng'ombe tu yameenda vizuri, ila issue kubwa ni kwenye masoko. Angalau wangetuangalia kwenye upande wa masoko ili tusije tukapata changamoto. Issue ambayo ingeendelea, mi binafsi kwa mawazo yangu binafsi, itakiwa kuwepo angalau na viwanda vidogo vidogo vya kuchakata nini nyama, ili tusije tukapata upande wa nini wa kwenye masoko. Hivyo hilo swala ndo naliangalia kwa ukaribu zaidi ili tuweze kupata faida. Asante. Maisha yangu kwa kipindi cha nyuma kiukweli tulikuwa tunapata tabu sana wakati tunajiajiri binafsi, lakini mtaji hatuna. Lakini sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu, Mama Samia ametuwezesha angalau mtaji na maeneo kwa ajili ya kufugia.